Yeah, of course, kutoshiriki kwa wabunge 19 maandamano ya amani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanatupa picha kuamini kwamba wale wabunge wanaamini kabisa kwamba tayari wale sio wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata kama kuna baadhi yao waliposti vile viklipu, lakini kiuhalisia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilishawafuta wanachama. Kwa chanzo kinaweza kuwa ni kile kile kwamba kama wangekuwa ni wabunge wa chama chetu kwenye maandamano ya amani, basi wangekuja tushiriki wote kwa pamoja, sio tu kwenda kushiriki kule bungeni ambako of course tunafahamu bungeni kwa sasa ni sehemu ambapo kuna hela laini, yani hela rahisi ipo kule. Unaweza ukahudhuria kule ukakaa tu, lakini ukakutana na sitting allowance, ukakutana na per diem na posho mbalimbali, una diplomatic passport, una nini. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kule ndio maana wanapigania wasitoke kule, lakini kiuhalisia hata nafsi zao zinafahamu kwamba wao si wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo kutoshiriki kunaonesha dhahiri kwamba wanatambua wao si wanachama wa kile chama. Lakini kwa nini wanang'ang'ania? Tuseme wao wanang'ang'ania, huo ni uhalisia. Wangekuwa wang'ang'anii kwa haya yanayoendelea, wangewachia watu na chama chao. Watu hawawataki, kwa nini mnang'ang'ania? Msingi wa mifumo yetu ya serikali, mifumo yetu ya taifa, mifumo ya kiserikali ikimbeba mtu hata ufanyeje hauwezi ukamshinda. Mfano, kitendo cha wale wabunge 19 kwenda kuwapa bungeni, tayari tabaka tawala lilikuwa limeingiza mikono yake, kwa sababu ukiangalia pale kwanza kuna jinai kufoji sahihi ya katibu mkuu wa chama ambaye alikanusha, alideclare kwamba hajawahi kufanya kitu kama kile. Hiyo ni moja ambayo mpaka leo hiyo jinai haijachukuliwa hatua. Na moja ya vyombo ambavyo vinashughulika na jinai ni Jamhuri chini ya ofisi ya mwendesha mashtaka DPP, na Chadema wameshapeleka malalamiko, waliongea na wakaandika barua, walimwandikia barua msajili wa vyama vya siasa lakini hawakupata mafanikio yoyote mpaka tunavyoongea leo ni 2024. Maana yake ni nini? Hawa wabunge 19 wanaelewa ni nini wanakifanya. Mahakama Kuu imetoa maamuzi. Kama wangelizika na yale maamuzi wasingekata rufaa, lakini leo tayari wameshaingia kwenye mchakato wa rufaa. Hii ni maana yake ni nini? Kwamba wao pia ni viongozi ambao walikuwa upinzani wenye nia nzuri ya kutengeneza demokrasia nzuri, in matter of democracy, lakini wao wamekuwa ni sehemu ya kuinyong'onyeza demokrasia ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wanachokifanya wanakijua. Kwenda mahakama ya rufani kufungua kesi ya mahakama ya rufani mwaka huu, tunafahamu taratibu wa mahakama za rufani, kesi inaweza ikaitwa mwakani, na mwakani huo ndio wanakuwa wamemaliza ubunge wao. Kwa hiyo hata ile kesi wakiamua kuiondoa, maana yake ni nini? Wanakuwa wameinyong'onyeza demokrasia ambayo waliipigania kwa jasho, lakini wameinyong'onyeza demokrasia ambayo hata sisi tunaipigania. Tunahitaji kuona kwamba uchaguzi ukifanyika kuwe kuna equal opportunity. Msafara wa mgombea wa upinzani, msafara wa mgombea wa chama tawala wawe na opportunity sawa, sio mmoja apigwe mabomu ya machozi mwingine alindwe asifanyiwe chochote. Wao wamekuwa ni sehemu ya kudistract demokrasia yetu ambayo vyama hivi vya upinzani na sisi wadau mbalimbali tunapambana kupush ajenda za kitaifa ili demokrasia yetu ipige hatua, kusema ndani na nje ya nchi, kusema kwenye mataasisi makubwa ya kimataifa ili waangalie namna gani demokrasia yetu inavyokwenda. Lakini hawa wabunge 19 kwenye tafasiri ya demokrasia ya ndani wamekuwa ni sehemu ya kuidistract demokrasia ambayo tunapambana tuione katika taifa letu. Wanajua wanachokifanya.
Kwenda Court of Appeal kukata zile rufaa, wanafahamu walichokifanya si sahihi. Chadema kupitia taasisi yao, wale wana katiba, wana sheria zao zinazowaongoza na kanuni zao za chama ambazo zinaelekeza ukifanya hivi kuna adhabu hivi na hivi na hivi. Na kumbuka kuwa muumini wa chama ni imani. Sasa wale imani ya chama cha demokrasia ilitoka ikaingia tamaa. Ndiyo maana sasa hivi wanautumia mfumo wa mahakama vibaya kuendelea kujilinda kwenye mifumo yao ili miaka yao mitano ikamilike, wachukue ile fedha wafanye mambo yao mengine, kitu ambacho kimezidi kutuumiza sisi wanademokrasia kwa hiki ambacho wanakifanya.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.